Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Vita ya wasanii wa Bongo Flava kwenye mwezi wa saba bado inaendelea. Of course najua bado tuko Julai, hatujaimaliza bado, na leo ndo kwanza tuko tarehe 21 Julai 2023. Sasa baada ya kushuhudia battle la Alikiba na Diamond Platnumz kwa takriban wiki moja iliyopita, hatimaye Rayvanny na Harmonize na wao pia wamenyanyua mapanga katika kuhakikisha Julai pia wanaonesha jambo. Rayvanny siku 11 zilizopita aliachia wimbo uitwao Sisi, ambayo ilikuwa ni audio ambayo ilikuwa ina takriban dakika 3 na sekunde 31. Na baada ya siku mbili akaja kuachia tena video dance ya wimbo huo wa Sisi, ambapo video ilikuwa ina sekunde 39 tu. Na siku ya jana aliachia official video ya Sisi ambayo amefanya na DJ Jozi na S2 Keys. Mpaka leo hii siku 11 zilizopita, audio Sisi kwenye YouTube channel ya Rayvanny imesikilizwa na watu 447,000, lakini video dance aliyoiweka imetazamwa na watu 73,000, na kwenye video ambayo alitoa, official video aliyotoa siku ya jana, hadi leo hii ina views 172,000 ikiwa ina siku moja tu kwenye YouTube. Ukiachana na hii project ya Rayvanny ya Sisi, usiku wa kuamkia leo ameachia new project ambayo ni audio aloshirikiana na Diamond Platnumz na Juma Jux kutoka African Boy. Kwa hiyo Rayvanny ndani ya siku hizi mbili amerelease takriban ngoma mbili, ambapo moja ikiwa ni video ya Sisi na nyingine ikiwa ni ngoma yake mpya ambayo ameshirikiana na Diamond Platnumz na Juma Jux, wimbo unaitwa Yaya. Hizo ndo ngoma mbili ambazo Rayvanny ameachia. Harmonize na yeye pia asubuhi ya leo ameachia wimbo mpya, ameachia video. Hii ni video ya Miss Bantu. Kama unakumbuka, Harmonize na ngoma yake moja ilikuwa inaitwa Miss Bantu. Miss Bantu ni wimbo wa Harmonize unaopatikana kwenye ile albamu yake ya Made for Us ambaye aliitoa akiwa huko Marekani, na wimbo huo amemshirikisha msanii Spice. Lakini hadi leo hii wimbo huu una miezi 11, audio ina miezi 11, yani imepita miezi 11 since Harmonize ametoa ile albamu yake ya Made for Us, ambao wimbo huu ni wimbo namba 10 kwenye hiyo album. Hadi leo hii umesikilizwa na watu 456,000 miezi 11 huko YouTube. Sasa ameamua leo hii tarehe 21 mwezi wa 7 aachie rasmi video ya Miss Bantu. Nadhani kwenye upande wa swala la video Harmonize kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyazungumzia, lakini pia kwenye upande wa hii release video ya Rayvanny, kwenye upande wa video pia kuna mambo ambayo tunaweza kuchambua mawili matatu. So kikubwa ninachokuomba ni kuhakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupokea taarifa zetu pindi tunapokuwa na any news, wa kwanza kujua ni yapi yanaendelea kutoka kwa mastaa wako pendwa mbalimbali wa Tanzania, East Africa na worldwide pia. Baada ya miezi 11 kupita, hatimaye Harmonize amekuja kuachia hiyo video ya Miss Bantu. Sasa baada ya Harmonize kuachia video ya Miss Bantu mitandaoni, mambo ni mengi ambayo yanazungumzwa kwa sasa hivi. Watu wengine wanasema kwamba Harmonize kaamua, Rayvanny na Harmonize wameamua kutembea na upepo wa Alikiba na Diamond Platnumz, wameona wasipitwe na wao na hichi kinachoendelea, watoe kazi zao. Lakini ni jambo ambalo sio kweli, kwa sababu Harmonize ni msanii na management yake, Rayvanny pia ni msanii na ana lebo yake, ana management yake pia. Kwa hiyo lazima kila mmoja anapanga kutoa kazi kwa anavyojisikia yeye. Hakuna msanii ambaye anatoa kazi kwa sababu msanii fulani katoa au kuna upepo huu unaoendelea. Mimi siamini hilo, labda linaweza kuwepo, lakini mimi siliamini hilo. Video ya Miss Bantu ina saa moja kwenye YouTube na sasa hivi tayari imetazamwa na watu 24,000. Hiyo ndo video ya Miss Bantu ya Harmonize. Video ya Rayvanny ina siku moja tayari imetazamwa na watu 172,000, lakini Harmonize ndani ya saa moja pia akatazamwa na watu 24,000. Ni kujuza machache tu kumhusu mwanadada Spice ambaye ameshirikiana na Harmonize katika wimbo huu wa Miss Bantu. Jina lake halisi anaitwa Grace Lotaya Hamilton. Amezaliwa tarehe 6 Agosti mwaka 1982. Jina lake la kisanii ndo kama hivyo Spice, lakini jina lake halisi ndo hiyo Grace Lotaya Hamilton. Mwanadada huyu ni mwandishi, lakini pia ni mwimbaji, ni mchezaji wa movie na ni mfanyabiashara pia. Lakini kwenye jina lingine la kiheshima wanamuita sana Queen of Dancehall.
Hivyo ndivyo anavyotaka kumuita sana huko kwao. Huyu mwanadada huyu tayari ashaweka record baadhi za kidunia, lakini pia ni ambaye ana asili ya Jamaica. Huko ndiko anakotokea. Alitoa wimbo wake wa kwanza mwaka 2003 na aliendelea kutoa nyimbo zake kadhaa, na baadaye akaja kupata kolabo na Jimmy Cliff pamoja na Beenie Man mwaka 2004 na mwaka 2006. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba amezaliwa tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 1982 na umri wake hadi leo hii ni miaka 40. Anatokea Spanish Town ya Jamaica na elimu yake amesomea Edna Marley College of the Visual and the Performing Arts. Kazi zake ni DJ, ni mwimbaji, ni mwandishi, ni producer wa nyimbo, lakini pia ni mcheza filamu na ni mfanyabiashara. Hizo ndo kazi zake anazofanya mwanadada Spice ambaye anashirikiana na Harmonize kwenye wimbo huu wa Miss Bantu. Spice ana watoto wawili na muziki anaofanya, aina muziki anaofanya, anafanya dancehall, anafanya reggae, anafanya reggae fusion. Hizo ndo aina za nyimbo anazofanya. Spice ana lebo yake inaitwa Spice Official. Hiyo ndo lebo ya Spice. Pia anamiliki website yake ya spiceofficial.com. Unaweza kuingia huko kutaka kujua taarifa nyingi zaidi kumhusu mwanadada huyu ambaye ameshirikiana na Harmonize vyema kabisa katika wimbo huu wa Miss Bantu. Of course, Miss Bantu ni moja ya track kali sana ambayo ukisikia unaona kabisa inakupa vitu fulani hivi amazing. Kwa hiyo ukitaka kujua mengi about Spice ambaye ameshirikiana na Harmonize unaweza kuingia hapo spiceofficial.com na utapewa taarifa zake kibao. Hayo ni machache ambayo nilitaka kujuza kumhusu mwanadada huyu ambaye ameshirikiana na Harmonize, ambaye ameshirikishwa kwenye ngoma la Miss Bantu la Harmonize lilotoka miezi 11 iliyopita kwenye album ya Mary For Us. Turudi kwenye point ya zile kazi mbili ambazo zimetoka leo hii, ambayo ni kazi ya Harmonize lakini pia hii kazi ya Rayvanny. Of course nadhani Rayvanny ametoa audio, Harmonize ametoa video, na japokuwa Harmonize ametoa video ya goma ambalo limetoka miezi 11 iliyopita, lakini bado inakuja ile ile challenge like ya Alikiba na Jux iliyokuwepo la Sumu na hii kazi ya Enjoy, kwa sababu Juma Jux alitoa ilikuwa ni lyric video, kwa lugha nyingine Diamond anaita ni audio, lakini Alikiba alitoa official video. Lakini tuliona the way mambo yalivyokuwa kwa mtandaoni, shika ni kushike, vuta ni kuvute, zilikuwa ni nyingi sana. So inawezekana hicho ndicho kitakachotokea pia kwa Harmonize na Rayvanny. Mpaka sasa hivi bado Instagram maneno yameanza kuwa mengi sana. Kwa siku ya jana nilikuwa nafuatilia baada ya Rayvanny kutoa goma lake usiku, kuna pages mbalimbali zilianza kama kujadili au kudadisi wimbo wa Rayvanny unaitwa Yaya, kwa madai ya kwamba amekopi baadhi ya vitu tena kwenye ngoma, kwenye natch zile tulikuwa tunaita natch, zile ngoma ambazo zinapatikana kwenye movie za Kihindi. Kuna movie moja ya Kihindi inaitwa Disco Dancer. Ukienda kusikiliza ili goma jipya la Rayvanny, kuna sema ameimba lile swala la I am a Disco Dancer, ambayo pia hiyo imeanza kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wanaposti, wanadai kwamba bado Rayvanny karudia makosa yale yale ambayo kila siku amekuwa akiyapigia makelele. Juzi tu Diamond Platnumz wamekuwa wakimjadili sana huko Nigeria kwa swala la kwamba anakopi baadhi ya nyimbo za wasanii wao. Sasa Rayvanny na yeye karudia makosa yale yale. Hizo ni pages kadhaa zinafanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Unajua Instagram kuna page nyingi na kuna wadau wengi ambao wanafuatilia muziki. Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kuongea la kwake about kile ambacho anakiona kipo sawa na kile ambacho anakiona hakipo sawa. Lakini ni hivyo, japo Harmonize yeye alitoa kauli ya kusema kwamba watu tusibezane na kuchekana kuhusiana na masuala ya kukopi na nini, lakini Diamond mwenyewe alishasema kwamba swala la kukopi hajaanza yeye. Wa Nigeria wana sample kila siku, na wakisample wa Tanzania tunasema kwamba ni magenius, lakini iweje kwamba Diamond akisample inaonekana kuwa big issue, ni vitu vya kawaida, kitu ambacho Mange na yeye alimjibu kwa madai ya kwamba yeye hasample bali anaiba, kwa sababu wa Nigeria wanaposample basi wanawapa credit wale wenye nyimbo zao original, na wanasema kabisa kwenye interviews na wanawalipa percent 60 za mapato wanachukua ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kitu ambacho Diamond Platnumz na wasanii wengine wa Bongo hawafanyi hivyo. Subscribe ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,